Waziri wa Leba, Masuala ya Kijamii Dr. Alfred Mutua alisema serikali inapania kuanzisha mfumo wa kukadiria mashirika uajiri ili kuimarisha uwajibikaji na kuwalinda Wakenya wanaotafuta kazi. Akizungumza katika maonyesho katika kaunti ya Nairobi wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano kuhusu ajira kati ya Kenya na Ujerumani, Dkt. Mutua alisisitiza haja ya uadilifu katika sekta hiyo, akionya mashirika uajiri dhidi ya ulaghai.
Waziri wa Leba leo asubuhi alitagusana na wanamaonyesho na wadau wengine waliohudhuria ufunguzi rasmi wa kongamano kuhusu uhamiaji wa wafanyakazi wa Kenya nchini Ujerumani na maonyesho ya ajira. Ni hapa ambapo Dr. Alfred Mutua alifichua kuwa serikali inadhamiria kuanzisha mfumo wa kukadiria na kutathmini ufaafu wa mashirika ya uajiri ili kuhakikisha uwajibikaji na kuwalinda Wakenya wanaotafuta kazi katika mataifa ya nje.
We are going to encourage agencies that are big enough to be able to recruit without charging anybody. So we're going to have a discussion, and I've started a discussion with German companies that have reached out to me and to us to align that.
The reason why they are being exploited is because they lack information. And therefore, German companies have been invited to come and appraise these young Kenyans concerning these job opportunities and how they can go about accessing these jobs.
Dr. Mutua alitangaza mipango ya kukagua waajiri kama njia ya kuondoa mashirika laghai ya uajiri. Waziri aliwaonya Wakenya wanaoishi nchini Ujerumani kinyume cha sheria kurejea nyumbani na kupata stakabadhi halali za kukaa kwao katika taifa hilo, akionya kuwa serikali haitakubali ulaghai.
We are going to be knocking out agencies that are rogue. We're going to be charging agencies that are rogue so that nobody is conned. But from my assessment, when I look at the agencies that we have, close to nearly 600, the rogue ones are less than 10.
Balozi wa Ujerumani nchini Kenya Sebastian Groth alithibitisha kwamba Ujerumani haina nia ya kuwahamisha wafanyikazi wengi zaidi kupita kiasi nchini humo. Pande zote mbili ziliahidi kuendelea kuimarisha mikataba yao ili kutoa mfumo wa ushirikiano kuhusu uhamiaji wa wafanyakazi.
We won't be a country that is looking for prosperity and economic growth without this skilled labor migration. I think everybody has to understand this.
Mkutano huo na maonyesho ya kazi unalenga kujenga uelewa kuhusu michakato ya Wakenya kuondoka Kenya na kuelekea nchini Ujerumani kisheria kwa ajili ya ajira.
Mine is only to urge the two countries to make sure that the people we are taking are the real skilled workers, and two, there should be no shortcuts in terms of following the law from Kenya to Germany.
Haya yanajiri baada ya Kenya kutia sahihi mkataba wa kazi na Ujerumani.